Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru sana mkuu wa shule kwa kutupokea vizuri na kutupatia nafasi hii kuweza kuzungumza nanyi Watanzania wenzetu, wanafunzi wa Southern Highlands. Kwa majina mimi naitwa Michael Mussa, ni kamishna wa midahalo na makongamano, Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi za Elimu ya Juu nchini Tanzania, lakini pia ni balozi wa sensa Tanzania. Leo hii nimefika mahali hapa mkoa wa Mbeya kwa ajili ya zoezi moja, zoezi ya kutoa elimu ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022. Nadhani sote sisi ni mashahidi kwamba mwaka huu tuna zoezi kubwa na la msingi kitaifa, zoezi la sensa ya watu na makazi. Hasa kuna watu wanajiuliza kwamba kwa nini tunahesabu watu? Kwa nini tunahesabu watu? Kwamba labda wanataka watuue au wanataka tupeleke wapi? Hapana. Kuna umuhimu mkubwa wa kufanya nini? Sensa. Ndugu zangu, katika utangulizi, sensa ambayo inafanyika mwaka huu sio swala geni katika taifa, ni mwendelezo. Kama walivyotoka kuzungumza wanafunzi wenzenu kwamba ni sensa ngapi? Ya sita, ambao kwa makadirio ya miaka 10 10 huu ni mwaka wa 60 tunafanya sensa, si ndio? Ya, kwa sababu si miaka 10 10, hii ni sensa ya sita. Huu ni mwaka wa 60 tunafanya nini? Tunafanya sensa. Kwa hiyo sio swala geni, ni swala kongwe. Ila kila mwaka tunaliboresha kwa namna tofauti tofauti. Hata sensa ya mwaka huu pia tunaiboresha kwa namna nyingine. Tumekuja kitofauti. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini Tanzania, TAHLISO, ambao tunadili masuala yote ambayo yanawagusa wanafunzi moja kwa moja, na kama mabalozi wa sensa nchini, tumeona tupite mkoa kwa mkoa. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu nyie ni waelewa, tukiwapeni elimu hii ya sensa, tunaamini jamii inayotuzunguka inaenda kupata uelewa mkubwa zaidi, kwa sababu wanafunzi waerevu mkoa wa Mbeya wamepata elimu ya nini? Ya sensa. Mpo wengi sana hapa. Kwa kila mmoja akirudi nyumbani akampa mzazi wake, bana, kuna elimu 1 2 3, ukienda sokoni usiku kuchota maji, unawapa elimu ya sensa, kwa sababu umetoka kwenye shule ambayo iko vizuri, shule ambayo ni bright, wataweza kuelewa vizuri, si ndio? Kwa hiyo historia ya sensa. Historia ya sensa, sensa ya kwanza ilifanyika mwaka 1967. Ina rais wa kwanza, baba wa taifa, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye leo hii tarehe 25 mwezi wa 7 tunaenzi siku ya nini? Leo siku gani? Ni siku ya mashujaa nchini. Ni siku ya mashujaa, Mashujaa Day ni leo tarehe 25 mwezi wa 7. Kwa hiyo baba wa taifa pia alikuwa ni nani? Ni shujaa, naye tunamuenzi siku ya leo. Yeye ndo alileta mawazo kuweza kupata nini? Sensa ya watu katika taifa. Mwaka 1967 ilifanyika sensa ya kwanza, ambapo katika mwaka 1967 tulikuwa na makadirio ya Watanzania wapatao milioni 12.3. Leo hii tunavyozungumza awamu ya sita 2022, ambapo katika hii awamu ya sita ya sensa tunajumuisha serikali mbili, serikali ya hayati Magufuli na serikali ya Samia Suluhu Hassan. Awamu ya kwanza ilikuwa ni nani? Nyerere. Awamu ya pili ni Nyerere pia. Awamu ya tatu akawa nani? Akawa Mwinyi. Awamu ya nne Mkapa. Awamu ya tano Kikwete. Awamu ya sita ndio hii ambayo tunaifanya sasa hivi, ambayo ni Magufuli na nani? Na Samia Suluhu Hassan. Ambao makadirio ya sensa ya mwaka huu tunatarajia tupate Watanzania wapatao milioni 61, kwamba kila mwaka idadi inafanyeje? Inaongezeka. Watu wanazaliana kila siku. Kwa hiyo tunatarajia kupata idadi ya Watanzania milioni 61. Sasa kwa nini tunafanya sensa? Umuhimu wa sensa ni nini? Kwanza, sensa itatoa mambo ya msingi yanayohusu watu. Mambo ya msingi ni yapi? Mambo ya msingi yanayohusu watu. Watu ni akina nani? Ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe.
Kuna mambo ya msingi ambayo yanatuhusu sisi kama Watanzania, ambayo mambo hayo yanakuja kupatikana baada ya kufanya nini? Sensa. Tunaelewana vizuri? Ambapo mambo hayo ya msingi ni yapi? Jambo la kwanza ambalo la msingi kwangu mimi na wewe ni swala zima la afya, si ndio? Swala zima la afya. Tuko hapa tumesimama hivi katika jua kwa sababu afya zetu ni imara, si ndio? Kwa umuhimu wa kwanza au jambo la msingi ambalo sisi kama Watanzania tunaweza kulipata ni swala zima la kinini? La kiafya. Swala la pili ni la kielimu. Tupo kwa sababu ya taaluma, si ndio? Lakini kuna ambao pia huwa wanashindwa kuja shuleni kwa sababu ya changamoto za hapa na pale, si ndio? Kwa hiyo sensa inatupa tathmini halisia kwamba wapi tuboreshe katika taaluma, wapi tuongeze katika nini? Katika taaluma, ili kila mnufaika wa taaluma apate kufaidi taaluma ya nchi yake, si ndio? Lakini jambo jingine umuhimu kwa sisi kama Watanzania ni swala la msingi katika jamii. Tukizungumzia jamii, tuna huduma za maji, si ndio? Tuna huduma za umeme, tuna huduma za usafirishaji, si ndio? Na vitu vingine tofauti tofauti katika jamii. Swala jingine ni kimazingira. Kimazingira. Kuna kuwa na tofauti katika yaani mabadiliko ya kimazingira, si ndio? Ama mabadiliko ya kimazingira pia yanaweza kaathiri nini? Afya zetu. Itafika tu tunasema kwamba kwa sasa hivi inabidi kwamba Tanzania, kwa sababu watu wameongezeka. Watu wameongezeka. Inatakiwa katika mazingira tuboreshe mazingira kwa kufanya kampeni na kuhamasisha Watanzania wapande nini? Miti. Si ndio? Tupate vyanzo vya maji kila mara. Si tunaelewana vizuri? Lakini swala jingine ni kiuchumi. Tukizungumzia kiuchumi, kila Mtanzania anataka pesa, si ndio? Kuna mtu ambaye hataki pesa hapa? Kila Mtanzania anataka nini? Anataka pesa. Sasa tunafanya sensa ili tupe jambo la msingi katika swala zima la nini? La kiuchumi. Tukizungumzia uchumi, kuna wajasiriamali wadogo wadogo inabidi wawezeshwe, si ndio? Kuna watu inabidi watu wapate ajira, si ndio? Hapa leo hii unasoma wewe ukawe mhandisi, ukawe daktari, ukawe mwalimu, ukawe sijui nani, wengine wafanya biashara binafsi, si ndio? Watu hawa wote wanawekeza katika swala zima la nini? La uchumi. Sasa uchumi hawezi kuwa imara kama idadi ya watu wa Kitanzania haijulikani. Kwa hiyo tunafanya vyote hivi kwa mambo haya msingi matano. Swala kwanza ni afya, swala pili ni elimu, swala tatu ni jamii, swala nne mazingira, swala mwisho ni nini? Swala zima la kiuchumi. Sasa tukizungumzia afya, sensa inatusaidia kwenye swala zima la afya. Sensa inatusaidia nini kwenye swala zima la nini? La afya. Kwenye swala la afya, kwanza sasa hivi tunatumia makadirio mwaka 2012 ambayo ilifanyika sensa ya mwisho chini ya Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, ambao sensa ile mpaka leo ndo tunaitumia, ambao makadirio ya mwisho ilikuwa milioni 44.9. Makadirio ya sensa ya 2000 ngapi? 12. Lakini mpaka sasa hivi ni miaka 10 imepita. Watu wameongezeka sana. Watu wamezaliana nchini. Yaani kuna ongezeko kubwa sana. Lakini makadirio ambayo tunatumia kuboresha maendeleo nchini ni makadirio ya sensa ya mwaka 2000 ngapi? 12 ya watu milioni 40. Alafu leo tuna watu milioni 50 60. Watu wa milioni 20 wanapataje maendeleo wenyewe? Masuala ya kiafya yamekaaje kwao? Masuala ya kitaaluma yamekaaje kwao? Kwamba kuna watu hawapati stahiki zao za msingi. Tunatumia makadirio ya mwaka 2012 ambayo sio sawa. Kwa hiyo, kwa swala zima la afya, kuna idadi ya vituo vya afya. Leo hii Watanzania wanalalamika vituo vya afya havitoshi. Vituo vya afya havitoshi. Mtu kaugua Uyole anakimbizwa Igawa. Kaugua Iyunga anakimbizwa sijui wapi. Yaani vituo vya afya vifanyeje? Havitoshi. Ni swala la aibu. Kwa hiyo tunafanya sensa tupate idadi kamili ya Watanzania kwamba sasa hivi tuna Watanzania milioni 60, ambao hawa milioni 60 wanahitaji vituo vya afya kadhaa. Vituo vya afya 100, vituo vya afya 200. Sasa hatuwezi kuwa na makadirio ya vituo vya afya kama hatujui idadi kamili ya nini ya Watanzania. Lakini pia tuna wahudumu, tuna madaktari, watu wa huduma hii ya afya.
Kuna watu ambao wamemaliza shule sekondari na vyuo vikuu, si ndio? Ambao ni madaktari. Tunashindwa kuwaajiri kwa sababu hatujui idadi kamili ya Watanzania. Yaani tusije tukalimbikiza idadi kubwa ya madaktari alafu idadi ya Watanzania ni ndogo. Au tuweke idadi ndogo ya madaktari alafu idadi ya Watanzania ni kubwa. Kwa hiyo tupate takwimu nzuri. Ambapo pia takwimu hiyo tunajua kwamba sasa hivi Tanzania tunahitaji madaktari 500, wale madaktari 1000. Wale wote ambao wametoka vyuo vikuu watapata ajira. Sensa safi. Sensa safi. Lakini swala jingine, vifaa tiba na dawa. Vifaa tiba na dawa. Vifaa tiba vinazalishwa kulingana na idadi kamili iliyopo nchini. Sasa idadi ya watu kama haijulikani, vifaa tiba na dawa ambazo zinazalishwa zitakuwa haziwiani na idadi iliyopo. Kwa ili idadi, yani idadi iliyopo iwiane vizuri na vifaa tiba na dawa, ni lazima tupate idadi kamili ya Watanzania. Tumeelewana vizuri? Kwenye swala la kitaaluma la kielimu, tunafahamu shule bado hazitoshi sana. Kwanza tumpongeze na Mheshimiwa Rais kwa mwaka huu imekuwa ni mwaka imekuwa ni mwaka wa tofauti na miaka mingine. Kajenga madarasa 15,000 kwa mpigo. Wanafunzi wameweza kujoini sekondari. Sisi wote mashahidi. Kuna wanafunzi wenzetu ambao huwa wanamaliza darasa la 7 lakini hatima yake ya kujiunga form 1 haijui. Si ndio? Sisi ni mashahidi. Hata shule zetu hizi za private pia zina nini? Zina limitation. Ikifika muda napokea wanafunzi kadhaa. Wanafunzi wakiwa wamefika wanafanyaje? Wanafunga pale. Unaona wanafunzi wenzetu wa Tanzania wenzetu wapo mitaani, hawana shule. Ni kwa sababu idadi haifanyeje? Haifahamiki. Lakini katika masuala ya kijamii kama nilivyozungumza toka awali, iko hivyo hivyo. Swala zima la kijamii, masuala zima tupate yaani visima vingapi, umeme waka kiasi gani kwa Tanzania wote, kila mmoja aweze kunufaika na nini? Rasilimali za Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana ndugu zangu, tujitokeze kuhesabiwa. Tukae mabalozi wazuri mitaani kwetu tunakotoka. Tuwahamasishe watu wajiandae kufanyeje? Kuhesabiwa.
Sensa kwa maendeleo. Sensa kwa maendeleo. Ndio inavyotakiwa. Lazima uwe ni product ya kusaidia jamii. Mimi nimekuja kuwaletea sensa na mchongo sasa. Maana sensa ina mchongo wake. Sasa huu nawaletea sensa na mchongo. Mchongo namba 1, Mheshimiwa Michael Ollomi ambaye ndo kamishna husika kwenye sekta ya makongamano na midahalo ya wanafunzi wote wa elimu ya juu. Elimu ya juu inaanzia hapa. Ndio maana tumefika hapa. Mnaelewa? Elimu ya juu inaanzia hapa. Mimi si nimetoka hapa? Nimeenda elimu ya juu. Ndio maana tumekuja. Issue ya kwanza ambayo ilikuwa inatatiza kwa muda mrefu, ambayo sasa umuhimu wa sensa umeonekana, ni kwa upande wa elimu ya juu. Elimu ya juu kumekuwa na deficit au scarcity. Nikisema scarcity mnanielewa? Mnanielewa? Ufinyu wa hizi taasisi za elimu ya juu. Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza juzi. Sasa tumrahisishie, tujue wanafunzi wanaoenda kumaliza kidato cha sita ni wangapi, ili inapopangwa plani ya kujenga majengo ya vyuo vikuu au vinavyoongezwa vyuo vikuu, basi wawe na tathmini ya idadi kamili ya wanafunzi. Ni kwenye nyanja ya elimu. Jamani, naomba wote tujitokeze kuhesabiwa. Lakini jambo lingine la msingi kabisa ni jambo la mikopo ya elimu ya juu. Tusipotambua uhitaji wa wanafunzi au idadi kamili ya wanafunzi ambao wanaenda kumaliza elimu yao ya kidato cha sita, wanaenda chuo kikuu, tusipotambua tutashindwa kupanga bajeti za mikopo ya elimu ya juu. Kwa ili tupange bajeti ya mikopo lazima tuwe na tathmini ya namba sahihi ya wanafunzi wote waliohesabiwa kwenye sensa ya watu na makazi. Mmenielewa? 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 Lakini hata sisi wenyewe kwa jamii zetu husika ambao sisi ni wazazi, Yani asilimia kubwa ni wazazi, sisi ndio wanaotusomesha. Wengi ni wakulima, wengi ni wafanyabiashara. Pasipokuwa na mipango sahihi ya sensa, manake wale wazazi wetu wanashindwa kufaidika na zile rasilimali zao walizoziwekeza. Mwisho wa siku tunaoathirika ni sisi, kwa sababu sisi ndio tunaoshindwa kusoma. Ukizingatia